Yes, bwana mtazamaji wa Truth Media, kona ya tatu ni kama nimekutana na wanangu ambao wanaitwa wachambuzi wa mchongo. Hawa jamaa huwa wanapenda kuchambua vile mechi ambazo zinatokea. Wanatuambia nani kazingua, nani kapatia. Japo kuna ushindi lakini lazima kutakuwa kuna mieyusho pale. Sasa mimi nataka nijue mieyusho gani ambayo imetokea siku ya leo. Brother, inakuwaje?
Au nyama sana kama kawa.
Kama kawaida. Wema. Bwana, mtanange umechezeka dhidi ya Azam FC dhidi ya Young Africans SC.
Fresh na kuwaje?
Umeonaje siku ya leo mtanange?
Mtanange nimeona mzuri sana, lakini nimejifunza kwamba kuna baadhi ya timu zisiwahi kwanza kuja Tanga. Tanga nimeona ni mji wa mapenzi, nimeona watu walikuwa wa perform vizuri, baadhi ya wachezaji hatuwezi kujua kwamba walifichwa wapi, lakini kuna baadhi ya watu tutaongea nao vizuri.
Mtaongea nao vizuri. Performance ya wachezaji wa Young Africans SC siku ya leo umeionaje?
Labda niseme kuanzia leo mimi nitakuwa natoa orodha ya wachezaji wawili, yaani man of the match na kiande of the match. Ehe, kwa hiyo kwa upande wangu mimi kiande of the match tayari nimemuona
Ni nani?
Ngushi ndio kiande of the match.
Ngusi. Aha.
Lakini man of the match, kaka nikumbushe jina, anaitwa nani?
Atoula.
Unaweza ukaangalia ile miguu imekaa kama kipago, sio, unanielewa? Lakini huwezi kupitisha dobo pale, ila ile ina uwezo wa kumiliki mipira na kukimbia. Yule Atoula siku ya leo ndo man of the match na kiande of the match tumemjua. Kwa hiyo niseme tu performance ilikuwa kama ambavyo tulivyoitegemea kwamba waja Tanga leo warudi kesho, sio nani? Yeah.
Bwana, katika kipindi cha kwanza unahisi Azam FC ilimzidi nini Yanga?
Kwa leo kipindi cha kwanza wote walikuwa wanacheza mpira ambao haueleweki. Walikuwa wanatanga tanga kama ulivyo mkoa wenyewe Tanga Tanga. Ndugu yangu Headmaster. Naam, wewe unahisi ni kwa nini leo Faisali amegusa mpira mara 7?
Oh, ice cream. Faisal amezidiwa na utamu wa ice cream, kitu ambacho kinamfanya sasa anakuwa anawaza tu ice cream muda wote, sio, unanielewa vizuri? Na ukiangalia hata ugusaji wake ni ule usiniguse man, kila alipokuwa akiguswa anadondoka, anawaza ice cream. Kwa hiyo ndio moja ya vitu ambavyo vimemsababisha aguse mpira mara 7. Na
Kwa mechi iliyochezeka siku ya leo, baadhi ya watu wapo wengi sana wanasema kwamba Mayele ameacha pengo katika timu ya Yanga. Hivi kuna ukweli gani katika hii kauli? Hivi ni kweli mchezo ulioona leo, lakini pia mchezo ulioona Yanga Day, ni mechi mbili zimeonyeshwa public. Unahisi kuna pengo la Mayele au unahisi kuna mtu amekuja kulicover ile pengo la Mayele?
Pengo la Mayele bado lipo, lipo sana, lipo sana. Kwa kuwa ni pengo, kama tunavyojua mapengo unaweza ukatafutia jino la bandia. Kwa hiyo Yanga watafute jino la bandia wazibe lile pengo. Na hisi jino la bandia linaweza likapatikana kwa sababu meno ni mengi sana yanapatikana pale Yanga. Kwa hiyo pengo la Mayele baadaye kama jino likiwepo basi litaoteshwa. Naam.
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu, japo tunaweza tukasema pengo lipo, lakini mimi naweza nikasema sasa imefika wakati sasa Yanga wampe heshima Mzize. Wasimuone tu kama Mzize, wamuone kama Mzizi. Lakini pia TFF iongeze ugumu wa mipira, yule baba atapasua mipira. Tumeona amepiga mlingoti ule mpaka mlingoti ukacheza cheza. Umeona, lakini pia ametupia goli ambalo kipa kama angelifuata angeugusa ule mpira hata kidogo angekuwa hana mkono. Kwa hiyo Mzize yule ni Haaland mwingine tena katika ligi ya Bongo. Lakini pia mimi na uhakika wakimpa nafasi zaidi na zaidi, yawezekana tukamsahau Mayele, tukamkumbuka Mzize na tukajivunia zao la Tanzania.
Max Nzengeli amepoteza nafasi ya uwazi kabisa akiwa yeye na goalkeeper. Nahisi mmeiona na nimeiona, ni dhahiri kabisa mmeiona. Una nini na kuzungumzia Max Nzengeli katika ile nafasi ambayo imepoteza siku ya leo?
Kwanza leo Nzengeli amecheza katika majina tofauti tofauti. Kuna muda akacheza kama Max Nzengeli, lakini kuna muda alikuwa anacheza kama Singeli yenyewe sasa. Kwa hiyo kuna muda Singeli alikuwa na panic. Ndio maana alikuwa na, kwa sababu unajua hajawahi kufika Tanga yule. Amefika Tanga asubuhi kwenye hoteli waliofikiwa nasikia wameogeshwa na nini? Wameogeshwa
Karafuu.
wameogeshwa na karafuu. Kwa hiyo ukichanganya karafuu na Singeli ndio unapata Nzengeli yenyewe. Unahisi ni sababu gani ambayo imemfanya pia Nzengeli afanye vile alivyozingerika?
Oh, mahaba. Mahaba, unajua the way walivyopokelewa na wakaoshwa na maji ya karafuu, lakini pia walipata fursa Kama mtu kama Nzengeli alikuwa akiambiwa acha, anang'ang'ana nifanyie massage ya kitanga. Kwa hiyo alifanyiwa massage ya kitanga, kitu ambacho kimemfanya Max Nzengeli kila akipewa pasi kuingia ndani ya 18 anakumbuka mahaba ya kitanga aliyokutana nayo. Kwa hiyo ndio moja ya vitu ambavyo vimemfanya Max Nzengeli awe zingezinge.
Ushindi umepatikana 2-0. Yanga ameshinda 2, Azam akiwa na 0. Hivi unahisi zaidi ya ushindi vitu gani ambavyo Yanga anatakiwa viweke sawa, virekebishe, ikiwa umetazama kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90?
Cha kurekebisha Yanga labda ni kuwapunguze sasa kuwapa furaha wananchi. Wananchi mwisho wa siku sasa watavimbewa furaha. Unajua furaha ikiwa nyingi sana unasahau kama kuna shida. Kwa hiyo Yanga wajitahidi, wanachofanya wanawafanyia watu sio fair. Huwezi kumpa mtu furaha muda wote kila siku. Muda mwingine jifungishe, jigongeshe hata magoli mawili na nyie mfungwe muone kwamba upande wa Azam kule wameumia kiasi gani. Kwa hiyo Yanga wapunguze tu kuwapa watu furaha basi.
Una nini ndio kumwambia mwananchi ambaye anatazama kikosi cha Gamondi siku ya Yanga Day kimefurahisha wananchi, lakini pia siku ya leo Mkwakwani jijini Tanga wamefurahisha wananchi?
Wanunue basi jipya, maana lile basi limeshabeba ubingwa mwingi, kwa hiyo lingine ndio kitu chenyewe ambacho naweza nikawaambia wananchi wapige kelele kwa Engineer Hersi.
Bana, nilikuwa na nangu wachambuzi wa mchongo na nahisi umeona michongo yao, au sio?